Kweli ni makosa makubwa, kosa kubwa sana kafanya, lakini mi nadhani angeelimishwa kwa sababu kwani hakuna Wakristo wanaosema Allahu Akbar? Hakuna. Au la ilaha illa Allah? Hakuna. Wapo. Alhamdulillah kama Muislamu, lakini si Muislamu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtu anaweza akasema, lakini hajui anasema kitu gani. Kwa hiyo yeye alisoma Suratul Ikhlas ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na kiumbe yoyote yule. Anaweza kuwa labda alisikia watu wanasema kuwa Mungu hafanani na kiumbe chochote kile, lakini bado hajamjua vizuri Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo anaropoka hivyo. Huyo mi naona la msingi angetafutwa akaelimishwa, watu wakamsikiliza kwanza, yeye kasema vile kwa sababu gani, alafu wakajua msimamo wake. Kama kasema tu kiujeuri ndo alaumiwe.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kufahamu kile ambacho tumekuwa tukikusogezea kila siku kwenye kamera ya Carrymastory TV. Leo bwana, tumebahatika kufika mpaka nyumbani anapoishi mzee wetu ambaye ni maarufu sana, anafahamika kama Shehe Kipozeo, moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitoa mawili matatu yanayohusu dini ya Kiislamu kupitia mitandao ya kijamii. Kamera ya Carrymastory tukaona tuzungumze naye mawili matatu ambayo pia tumeona kuna haja ya kuweza kuzungumza naye ili Watanzania waweze kufahamu dini inasema nini kuhusu kile ambacho pengine wamekuwa wakikizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya Instagram na mitandao mingine ya kijamii ambayo yamenifanya nimfuate shehe wangu Sheikh Kipozeo niweze kuzungumza naye ili tuweze kupata zile facts ambazo zinahusu dini na kile ambacho watu wamekuwa wakikizungumza kwenye mitandao. Shehe wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uzima upo?
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu katujalia tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza salama na tuko vizuri
Ni jambo la kumshukuru Mungu Sawa, na mimi kuna mengi ambayo yamenifanya ni kufuate mara kadhaa.
sana kabisa.
Najua nimekukosa kosa hapa katikati, lakini leo Mwenyezi Mungu ametujalia tumebahatika kuzungumza. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii shehe wangu, tukaona ni vizuri tukamfuata mtu ambaye kidogo ana uelewa wa dini, akazungumza na Watanzania na akawapa kidogo ile elimu kuhusu kile ambacho amekuwa akizungumza. Cha kwanza, siku ya jana kuna kijana wetu ambaye ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Omari, lakini jina la kisanii anaitwa Marioo. Alienda kumtambulisha ujauzito wa mwanamke wake na kutangaza jinsia ya mtoto wao ambayo watakwenda kumpata, na wakaweka wazi kwamba jinsia ya mtoto huyo itakuwa ni ya kike. Stori zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Wadau, wananchi wakisema kwamba Marioo ni Muislamu, mwanamke ambaye amempa ujauzito ni Mkristo na wanaishi pamoja na hawajafunga ndoa yoyote. Kidogo kama kuna kuwa na mashaka kuhusu namna ambavyo wanaishi. Tuanzie hapo. Kuwa na mwanamke ambaye amempatia ujauzito na wanaishi pamoja wakiwa hawajafunga ndoa, Marioo akiwa ni Muislamu na binti akiwa ni Mkristo. Kwenye upande wa Marioo ambaye ndo mwanaume ambaye sasa ni Muislamu, tunajua mwanaume ndo anayebeba kila kitu. Tupate facts kutoka kwako hapa, makosa ambayo Marioo anayafanya na watu wameona kwamba labda kuna kosa analitenda kuishi na binti ambaye sio wa dini yake, lakini pili hajamuoa.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ni kwamba Uislamu una sheria zake. Sasa mtu anaruhusiwa kumwoa Mwanamke yoyote katika hii dunia, awe Mkristo, awe Muislamu, awe hana dini, anaruhusiwa kumwoa, lakini kuna taratibu zake maalum. Mfano, ukitaka kumwoa mwanamke ambaye hana dini, ni vizuri kumfahamisha kuwa iko dini. Kwa hiyo anaingia katika dini, unamwoa, mnaishi naye. Lakini kuishi tu na mwanamke kama wanavyoishi wanyama, hiyo katika Uislamu haikubaliki. Wanyama wao, hata mama yake mzazi anaweza akamtumia kwa sababu anafanana na mkewe kimaumbile. Kwa hiyo sisi, kwa sababu ni wanadamu, sio wanyama, sisi tuna utaratibu tumepangiwa. Yani mwenye huu ulimwengu ndo alopanga huo utaratibu. Ukitaka kuwa na mwanamke lazima umuoe kwanza, halafu maisha mengine yaendelee. Lakini kumchukua tu mwanamke ukakaa naye kama mnyama, hiyo katika dini yetu hairuhusiwi. Unatakiwa umchukue kwa ndoa ndo uishi naye.
Kwenye upande sasa huu wa kupeana mpaka ujauzito na kwenda kupata mtoto mkiwa hamjaoana, kwa sababu nimeona story watu wanasema kwamba mtoto anakwenda kuwa ni mtoto wa haramu. Mtoto anakuwaje ni wa haramu mkiwa hamjafunga ndoa?
Ni kweli maneno yao wanayosema ni kweli, mtoto anakuwa ni mtoto wa haramu. Haramu ni lile tendo la ndoa, linaweza kuwa tendo la halali au tendo hilo hilo la ndoa linaweza kuwa la haramu. Tendo la ndoa likiwa la halali ndo inakuwa mke, yani umemwoa. Kwa hiyo ukitenda tendo hilo linakuwa la halali, na mtoto akizaliwa anakuwa mtoto wa halali wa ndani ya ndoa. Lakini ukimchukua tu mwanamke ukazini naye, akizaliwa mtoto, sisi katika Uislamu inajulikana ni mtoto wa mwanamke, si mtoto wa mwanaume. Mwanaume ataambiwa huyo mtoto ni wa kwake endapo atakuwa amemuoa yule mwanamke.
Kwa maana hiyo kijana wetu Marioo kama ataenda mwanamke wake atajifungua salama, atapata mtoto, hatahesabika kama mtoto wake kwa sababu hawajafunga ndoa.
Ndiyo, Uislamu unasema mtu hawezi kupata mtoto bila ya kuoa. Kwa hiyo huyo atakuwa ni mtoto wa mwanamke.
Atakuwa ni mtoto wa mwanamke mpaka atakapofunga ndoa.
Wakifunga ndoa wakapata mtoto mwingine, huyo ndo atakuwa mtoto wake.
Sio kwamba akifunga ndoa akiwa ashapata ule mtoto tena atakuwa ni wa mwanaume.
Hawezi kubadilika kwa sababu tayari kishazaliwa nje ya ndoa.
Hawezi kubadilika.
Kwa hiyo hawezi kubadilika, labda mwingine atakayepewa na Mwenyezi Mungu, huyo ndo atakuwa halali kama atamuoa.
Lakini kwanza anakuwa ashakuwa wa mwanamke.
Huyo ni wa mwanamke. Naam. Tena sheria ya dini yetu inasema hata mirathi hapati, wala kujinasibu, yani kusema mimi ni fulani binti fulani, sheria imekataa. Ndo watu wengine wanasema yule binti Abdallah. Abdallah manake ni mja wa Mungu, mtoto wa mja wa Mungu, hajulikani nani, lakini anajulikana mwanamke ndo alibeba ujauzito. Na kama unavyoona Nabii Isa au ndugu zetu wa Kristo wanamuita Bwana Yesu, yule alizaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani anamuita Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, kwa sababu hakuzaliwa kwa tendo la ndoa, alizaliwa kwa miujiza. Naam. Kwa hiyo hawa wengine wote wanaozaliwa kwa tendo la ndoa, kama ndoa haikupita, hao ni watoto wa kina mama tu waliowazaa. Naam.
Sawa bwana Sheikh wangu, kuna mengi ambayo natamani tuzungumze na Watanzania wapate jambo leo. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hususan kwa vijana wetu maarufu. Tunaona kijana wetu mwingine ambaye anafahamika kama Harmonize, pia Rajabu kwa jina lake halisi, ambaye pia ni Muislamu. Kuna kauli ambayo aliitoa na namna watu ambavyo wameipokea na jinsi inavyotafsiriwa kwenye jamii ni kwamba alipitiliza na amefanya kufuru kubwa sana kwenye kusema kwamba amekaa zaidi ya miaka 30 akitafakari na akapata majibu kwamba huenda Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
kwa namna ambavyo nguvu ya mwanamke ni kubwa kwenye jamii. Kauli ambayo kidogo imeleta stori nyingi sana. Wapo wao viongozi wa dini na mashehe ambao wamezungumza ya kwao. Mmoja wao akasema kwamba endapo atafariki akiwa hajaomba radhi kwa kile alichokitamka au hajatubu, hatazikwa na Waislamu, na Waislamu popote pale duniani wasishiriki mazishi yake. Wapo ambao wanasema kijana anahitaji aelimishwe, amekosea, lakini inawezekana ameongea kwa kukurupuka akiwa hana elimu yoyote ya kidini. Kauli hii ya kijana huyu ambaye pia ni kijana wa Kiislamu na kuzungumza hivyo kwa sababu kwa baadhi ya maandiko kama ambavyo nimeona pia kwenye mitandao anasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba hafananishwi wala halingani na chochote kile.
Ndio. Kwa kweli ni makosa makubwa, kosa kubwa sana kafanya, lakini mi nadhani angeelimishwa kwa sababu kwani hakuna Wakristo wanaosema Allahu Akbar? Hakuna. Au la ilaha illa Allah? Hakuna. Wapo. Alhamdulillah kama Muislamu, lakini si Muislamu. Kwa hiyo mtu anaweza kusema qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtu anaweza akasema, lakini hajui anasema kitu gani. Kwa hiyo yeye alisoma Suratul Ikhlas ambayo inamtakasa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa, hakuzaliwa wala hafanani na kiumbe yoyote yule. Anaweza kuwa labda alisikia watu wanasema kuwa Mungu hafanani na kiumbe chochote kile, lakini bado hajamjua vizuri Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo anaropoka hivyo. Huyo mi naona la msingi angetafutwa akaelimishwa, watu wakamsikiliza kwanza, yeye kasema vile kwa sababu gani, alafu wakajua msimamo wake. Kama kasema tu kiujeuri ndo alaumiwe.
Baada ya hizo kauli alizozitoa, baada ya mashehe pia kutoa baadhi ya maneno yao ambao wamezungumza pia kwenye mahojiano mbalimbali na vituo mbalimbali vya habari, alirudi pia akatoa kauli nyingine kwamba ameona baadhi ya viongozi wa dini ambao wanamkosoa kuhusu kauli yake, kama amekosea, anadhani yeye jibu swala alichokizungumza ni kwamba wakati anatoa kauli hiyo hakuna kitabu chochote cha dini ambacho alikifuata kwenye kutamka yale maneno. Yale maneno aliyazungumza kwa ajili tu ya kumpa mwanamke nguvu kwenye jamii, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anachukuliwa kawaida sana, lakini yeye ana imani kwamba mwanamke ni mtu anayestahili heshima kubwa sana. Kwa akaona kuna namna ya kuwatetea wanawake, akaona azungumze lile jambo kwa ajili ya kuona watu watapokeaje endapo atakuja na labda project fulani kwa ajili ya kumpa nguvu mwanamke. Yaani lengo lake lilikuwa hilo kwamba mwanamke apewe thamani kwenye jamii, kwamba yeye anatambua kwamba ni mwanamke ana nguvu kwenye jamii, inawezekana akawa ni mwanaume mmoja na nusu. Sijui hii ipo vipi.
Si unaona hiyo peke yake inaonyesha dalili kwamba yeye hajui chochote katika mambo ya dini. Kwanza hiyo Qur'ani imempa heshima mwanamke. Zamani kabisa kabla ya Mtume Muhammad kuzaliwa, ilikuwa mtu akizaa mtoto wa kike anamfukia ardhini, yuko mzima, anamuua, hataki mtoto wa kike, anaona kama balaa limemtokea. Lakini akipata mtoto wa kiume anasherehekea na anafurahia kwamba mtoto wa kiume ndiyo mtoto, lakini mtoto wa kike si mtoto. Ulipokuja Uislamu, yani alipokuja Mtume Muhammad akafuta vile vitu, mwanamke anapewa heshima kama kawaida. Mwanamke ni mtu kama watu wengine, japokuwa kivyeo mwanaume yuko juu zaidi kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke ni maamuma, yani ni mwanafunzi, na mwanaume ni imamu, yani ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na mwanafunzi hawawezi kuwa sawa kivyeo. Kwa hiyo mwanamke heshima yake iko kubwa katika Uislamu. Ndio maana mimi huwa nashangaa eti mwanamke anakwenda kujiuza 10,000, 5,000, 20,000. Hapana, mwanamke ni mtu wa thamani kubwa, Haifai kujiuza hivyo. Bora aseme anaolewa kwa milioni 10 kuliko kujiuza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.